Katika kuadhimisha siku ya familia duniani, taasisi za kidini zimeaswa kuendelea kuwasaidia wanafamilia katika kukabiliana na migogoro ya familia ambayo imekuwa chanzo cha ongezeko la vitendo vya ukatili. Kwa mujibu wa ripoti ya haki za binadamu mwaka 2023 iliyotolewa mwezi Aprili mwaka huu na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC, ilibainisha mikoa ya Dar es Salaam, Njombe, Geita, Arusha, Kilimanjaro, Mara, Kigoma na Dodoma kuongoza kwa vitendo vya ukiukwaji wa haki za binadamu ikiwa pamoja na ukatili wa kijinsia. Miongoni mwa sababu zinazotajwa kuchangia ongezeko la matukio ya ukatili ngazi ya familia ni pamoja na imani potofu na hali ngumu ya uchumi. Viongozi wa dini wanatajwa kuwa na mchango mkubwa katika kuiokoa jamii dhidi ya matukio ya ukatili kwa kukemea ukatili, lakini kuwasaidia na familia kwa kutatua migogoro yao, kama anavyofafanua Sheikh Ahmed Kandauma.
Viongozi wa kiimani wana haki, lakini pia wana msingi mkubwa sana katika kuwaelimisha watu. Watu wengi hawajui, kwa kama tusipotumia vizuri katika kuwaelekeza tunaweza tukapata hasara kubwa.
Aidha, Sheikh Kandauma anasisitiza vijana kupata elimu ya dini na elimu ya kijamii ili kuyajua majukumu yao na mchango wao kwenye familia zao.
Kama Irshad Foundation chini ya Weledi Bila Shaka Training tumeandaa jambo miongoni katika jambo kubwa sana, ni jambo la matumizi sahihi ya kimitandao. Ni jambo ambalo linawahusisha vijana. Tumechukua vijana, tumekuwa tukiwapa taaluma hiyo, tukiwapa mafunzo hayo. Ni mafunzo ya siku 3 na leo ni siku ya mwisho. Na kama ni siku ya familia, maana yake kijana wa leo ndio baba wa kesho.
Na hawa ni baadhi ya vijana wakiomba elimu ya kupinga ukatili kuwafikia kwa njia mbalimbali, ikiwa pamoja na kwa kutumia mitandao ya kijamii.
Kwanza, vijana kama vijana inabidi wasimame, wakiona vitendo hivyo vya ukatili wasimamie na kuweza kuhamasishana. Yule anayejua amjulishe mwenzake, jambo hili halifai jamani, hivi halifai, hivi hivi. Unaweza ukaingia kwenye maamrisho ya dini, jamani, mtume wetu kafanya hivi, kafanya hivi, kafanya hivi. Yaani vijana mimi nilikuwa nawaomba watumie namna mbalimbali ya kuweza kuelimishana.
Natoa ushauri kwa vijana wenzangu na kuwahamasisha kuhudhuria semina zitakazoandaliwa kwa ajili ya elimu ya jamii na pia kusikiliza mafundisho ama maelezo ya viongozi wetu wa kidini.
Kwanza lazima wazazi walisimamie vizuri, kwa sababu wazazi wakishasimamia hili kwa vizuri, basi itakuwa ndio sababu na watoto kuwa katika mstari mzuri. Kinyume na mtoto akimwachia tu inakuwa hakuna faida, anaweza kufuata njia anayotaka kwa sababu hana malezi mazuri.
Nikusihi mtazamaji wa Global TV, kwa update zaidi unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii, ambapo Instagram na Facebook ni Global TV, Twitter ni Global Habari. Mimi ni Mwanahi Mpate.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vile vile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 81 2626.
Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz.
Tupo Sinza Africa Sana, The Atriums. We are here to serve you.